Leo nipo na Malkia, naishi naye, nazungumza naye, napiga naye mastori mawili matatu machache kuhusiana na shughuli ambayo ipo, lakini pia kuhusiana na shughuli ambayo pia utakuwa ulikuwa hauifahamu kabisa kutoka kwake. Habari ya kwako?
Nzuri.
Salama upo?
Yeah.
Za kupotea upo?
Nipo.
Umekuwa Burundi lakini sasa hivi upo hapa. Labda stori za Burundi zinasemaje kwanza kwenye kwanza kwa hapo?
Haziko poa tu kama mlivyoona.
Aha. Ni kipi labda ambacho unaweza ukawa umekiona cha kitofauti labda na siku zingine huko kabla hujaenda au baada ya kwenda?
Tofauti upo kozi kwa mara ya kwanza na mara ya pili na mara ya tatu. Hatufanya vile ambavyo tulifanya raundi hii. Ndio tofauti kwa raundi hii tumeenjoy sana. Tumefanya vitu yani ambavyo tulikuwa hatujafanya kwa hapo nyuma.
Mmespend pesa sana kwa kuwa nimeona pesa pia mna, ni kama kibunda fulani hivi cha pesa. Inaweza ikawa kama milioni ngapi ambayo mmeitumia hapa?
No, wenyewe mliona tu. Zilikuwa ni pesa nyingi. Japokuwa mlisema kama za Burundi wala, lakini zilikuwa pesa nyingi na zilinunua simu karibuni tatu. Kwa hiyo so tena ni macho matatu. So pesa ndogo. Yeah.
Sasa hivi labda kwa hapo hapo Dogo Zuu anaweza akawa anatumia simu kama aina gani hivi? Maana ni macho matatu tu, macho matatu, macho matatu.
No, mimi sina macho matatu ila nina iPhone tu.
Na iPhone.
Yeah.
Lakini utakuwa umebadili ile ya kwako.
Nibadili.
Sasa hivi tupo kama namba ngapi? Au ni issue ya private?
No, so private kivile. Ni X, ninatumia X.
X.
Yeah.
Unaweza ukawa kama msichana wa kwanza kutumia iPhone labda tukiachana na Edwin. Nafikiri ndio hivyo au?
No, sijui.
Yaani tofauti na Edwin anafuata Dogo Zuu. Wengine wote madada kidogo ni kama wapo kwenye masimu zingine ambazo ni za kitofauti ambazo pengine kwa upande wangu siwezi nikazizungumzia kwa hapa. Labda unajisikiaje kwanza kuwa mdada wa pili? Maana Edwin sasa hivi ana kama iPhone macho matatu hivi.
Mimi sio wa pili wala mimi sio wa kwanza. Ni simu kama simu zingine. Kwani tunashindishana kwamba huyu ndo wa kwanza? No. Yeah.
Si msanii ni brand au?
Kwanza nikizani mimi nilianza kutumia iPhone mbele yake. Sema tu vile viwango vina tofautiana. Maana yeye aliruka moja kwa moja mpaka kwenye macho matatu, sijui ni 12, sijui 13. Ila iPhone mimi ninayo na sio mashindishano. Mimi ni simu tu za kawaida.
Kawaida.
Yeah.
Sasa hivi Dogo Zuu ana sababu ngapi kama za kujiita malkia hivi wa camp?
No. Sababu yangu mimi najua mimi ni malkia wa muziki. So malkia kivingine, kwa uzuri, kwa nini, kwa mke wala nini. Mimi malkia wangu ni kwa sababu ya muziki yangu na kazi yangu. Yeah.
Lakini pia mtu anapojiita malkia ina maana kuna mtu ambaye anaweza akawa kama mfalme. Unahisi kwamba Nyago ndo atakuwa ni mfalme au?
No. Ndio maana nimeongea kwamba mimi umalkia wangu sio wa kuhusu ufalme wala nini. Yaani mimi ni malkia wa muziki. Yeah.
Sawa bana, hii hapa ni Ga Power TV Online. Of course, subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Leo naishi na malkia bana. Anakwambia ni malkia wa mziki, sio kwamba ni malkia wa sura, wa umbo, wa nini. Hivyo ni vya kwako, unaweza ukajazia mwenyewe. Shughuli ambayo mmetoka hapa na kwenda kuifanya Burundi, nafikiri kuna namna fulani mmeshoot video, lakini pia tofauti na kushoot video mmespend kama money hivi. Ugumu wa kushuti video Bujumbura ilikuwa kwamba ni ipi kwa?
Mkoa gumu wote. Maana tushuti, yani teki zote tushuti sehemu moja kwenye mazingira, tubashabasha tu mazingira, lakini ilikuwa ni sehemu moja. Kwa hiyo mkoa gumu wote maana tulilipia hela. Yeah.
Kitita kama cha shilingi ngapi hivi ambacho kinaweza kikawa kama kimetumika kwenye ile video ambayo mmeifanya Bujumbura?
Sijui maana mimi pale niliwekwa tu, lakini Nyago ndo anaweza akajua kuhusiana naye, lakini ilispendi tu hela.
Moja kati ya kauli fulani hivi kabisa ambayo nimeisikia kwenye video yenu kipindi kile mpo Burundi mnakula maisha ni kuhusiana kwanza na ahadi ambayo ameitoa Nyago, kusema kwamba sasa hivi kidogo mnatarajia kumpata mtoto. Sijui kama ni mtoto wa kike au wa kiume. Kwanza kwenye kuielezea kwa machache, tuelezee kidogo.
Ano, mimi sijui kuhusiana na hela. Aliongea yeye tu, lakini mimi matarajio ya mtoto mimi sina matarajio hayo. Yeah, kiufupi.
Kwa ameongea yeye tu, ilikuwa ni mood au ilikuwa vipi?
Labda alikuwa ni mudi na sina matarajio kupata mtoto sasa hivi na no.
Ukisema una matarajio naamini kwamba kidogo utakuwa huna ujauzito, ndio nataka kumaanisha, lakini pia plani zipo.
Plani gani? Sina plani na sina ujauzito na sina huo mpango na hivi vitu havipo.
Mtu anaweza katamani kufahamu labda kuhusiana na kitu ambacho kidogo kinaweza kikawa kama kimewatokea, sijui ni njiani, sijui ni pale pale Bujumbura, kwamba kidogo mmeshikwa na mkaachwa mkatoa hela. Hii labda ilikuwaje hii story?
Yeah, kipindi tumeenda ndo tulipata changamoto kidogo pale Susumo pale. Yeah, maana pale sijui washakataza Wakongo kulala pale. Sasa sisi tulienda pale tulikuwa takiwa tulale. Ila kumbe wao wameshakuwa na utaratibu wao ambao wameweka pale. Wakongo sio kwa hawezi wakalala pale. Sasa sisi tulifika nyuma ikatubidi tulale pale. Ndio changamoto ambayo tuliipata, sijui tukatoa hela pale. Ila asubuhi yake wakatuachia tukaenda, tukaendelea na safari.
Aha.
Sawa, leo tumekuja hapa kukugawia kadi. Na kadi yenyewe ni kadi ambayo ni ya shughuli ya msanii, anakwenda kuzindua EP ya kwake. Nafikiri kuna namna fulani hivi tutakuonesha, mtaongea naye, mtapiga naye mastori tu mawili matatu machache na anakuachia kadi yake, alafu tunakuwa kama tunaachana wazima. Ndugu yangu karibu sana kwa hapa kidogo, mgawie kadi yake. Yes, hapa ni Ga Power TV Online. Of course, subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Tupo na Malkia Dogo Zuu, lakini pia yupo na msanii husika ambaye anakwenda kumpa cha kwake. Mike hapa kidogo kama mnaweza mkazungumza.
Haina shida. Mambo vipi dada? Kama kawa. Nadhani ni kitambo kidogo hatujaonana. Ya sema lengo langu kubwa kuja hapa ni kuja kuachia kadi. Kadi ambayo naenda kuzindua EP yangu mwezi huu hapa tarehe 30. Pia kwenye hiyo EP kuna ngoma ambayo tumewahi kuifanya mimi na wewe. Kwa hiyo itakuwa inahitajika sana ama itakuwa ni muhimu uwepo dada yangu. Sawa. Ya pia kadi yako ndio hii hapa, unaweza ukasoma maelekezo, kila kitu kipo humo ndani. Tusoma kila kitu afu mambo mengine tutawasiliana.
Asante, nimeshukuru.
Asante po. Yaani muhimu sana kuwepo dada, yaani muhimu sana tena sana zaidi ya sana.
Haya poa, msijali, karibuni wote kwenye EP ya ndugu yetu, tutakuwepo pamoja. Malkia nitakuwepo. Kwa hiyo fanya kuchukua kadi bado mapema.
Eh bana, nadhani ni tayari mshamsikia dada yangu ama Dogo Zuu, queen wetu atakuwepo. Sasa wewe ni nani hadi ukose? So why kadi mapema bado zipo. Asanteni sana.
Asante.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.